Leo taifa la Tanzania linasherekea kumbukizi ya baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu ameendelea kuenziwa ndani na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania kutokana na mchango wake katika kuasisiwa kwa taifa hili tangia kutoka katika makucha ya wakoloni mpaka hivi sasa likiwa ni taifa huru. Safari ya kutoka katika Tanganyika mpaka hii leo Tanzania. Hatua za maendeleo zimepigwa, changamoto nazo zingali zikiendelea kuwepo katika taifa huku miaka ikiendelea kusonga. Leo nimemkaribisha Crescent Nyakitita, mwenyekiti wa chama cha DP katika mkoa wa Mara, na siku ya hii leo tunaangazia juu ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, falsafa, itikadi na mfumo wa uchumi katika taifa la Tanzania. Karibu sana katika mahojiano siku ya hii leo, Crescent Nyakitita.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Taifa la Tanzania linasherekea kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, kusherekea kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuna maana gani katika taifa hili la Afrika ya Mashariki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wakati taifa letu la Tanzania linaposherehekea miaka hii tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofariki mwaka 1969 mwezi wa 10 tarehe 14. Kifo hiki kwa kweli kwanza kabisa kilileta hali ya taharuki kwa baadhi ya Tanzania na wana wa Afrika Mashariki kutokana na sifa na historia kubwa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini tunapoadhimisha miaka hii, hasa katika kipindi hiki cha ambacho vijana wengi ambao wamekuwa hawakuweza kumuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kuna viongozi mbalimbali walioko katika nafasi mbalimbali pia wengine hawakuweza kumuona baba wa taifa au kufanya kazi pamoja na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hata pengine katika kipindi hicho walikuwa bado ni vijana wakiwa shuleni au kwenye vyuo wakisoma. Kwa hiyo kuna haja kubwa kwa wakati wa sasa kubadili mfumo wa sherehe hii tunaoadhimisha. Ni vizuri serikali au taifa lingeweza kuangalia namna nyingine mpya itakayowafanya sasa watoto au kizazi cha sasa kiweze kuona umuhimu wa maadhimisho haya, ikiwa ni pamoja pengine ingefikiriwa kuona hata namna ya kuingiza kwenye mtaala wa elimu wa ngazi ya chini, hasa shule za msingi, namna ambavyo watoto wanaweza wakapitia historia ya Tanzania, lakini pia na namna ambavyo baba wa taifa alivyoweza kujishirikisha katika harakati za kupigania uhuru na ukombozi wa Afrika. Tunaona kwa mfano nchi kama ya India katika mitaala yao ya ngazi hizo ambazo nimezitaja, hazikosi mitaala ambayo inamzungumzia au historia ya India bila kumsema Mahatma Gandhi. Lakini tunaona vile vile China, Mao Zedong pia ni hivyo hivyo. Hiyo mimi na katika kulijibu swali hili ambalo umeniuliza, na naona kwamba ipo haja sasa serikali kujikita zaidi katika ambayo nimetaja. Lakini lingine ni vizuri sasa tukabadili mfumo huo kama nilivyosema wa kusherehekea. Badala ya kwenda tu kufanya sherehe katika adhimisho la siku ya kuzima mwenge kama tukio muhimu sana katika historia ya taifa letu, lakini ingetafuta njia nyingine, ikiwa ni pamoja hata na sala taifa kuweza kumwombea huyu baba wa taifa, lakini shughuli hiyo itofautishwe, itenganishwe kati ya siku ya kuzima mwenge na siku aliyofariki baba wa taifa, ili kuweka shughuli nyingine muhimu ambayo taifa lingeweza kufanya, ikiwa ni pamoja pengine na kumwombea, lakini na upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira ambayo baba wa taifa aliyokuwa akiyakazania zaidi.
Tuangalie hapa Mwalimu, pamoja na yote haya ambayo umeyazungumza, Mwalimu aliweza kusimamia masuala ya kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Sasa ni mwaka 2024, tumefanyikiwa kiasi gani na bado kuna changamoto kiasi gani kwa namna ambavyo unatazama taifa la Tanzania?
Kwa kiwango kikubwa, wakati tunapata uhuru, hali ya nchi yetu katika suala la elimu ilikuwa iko nyuma sana, na kama historia inavyoonyesha, inakadiriwa kwamba walikuwa watu karibu milioni 9 na kitu hivi. Kwa hiyo jitihada kubwa ambazo zilifanywa na serikali ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa kupigana hivyo vita vya dinga, maradhi na umaskini ili kuondoa Tanzania katika hatua hiyo ya awali na kutuleta katika hatua ambayo sasa hivi tunaendelea. Kwa hiyo jitihada zile zilikuwa ni za muhimu sana, ambazo tunakumbuka kwamba hata uanzishaji wa elimu ya watu wazima ndipo ilipotoka, madarasa yalianzishwa kwa ajili ya kuwafundisha watu wazima na wale ambao walikuwa hawaendi shule, kuweka uhimizaji mkubwa wa kupeleka watoto shule. Na lakini pia tuliona Mwalimu aliweza kufanya jitihada hata uanzishaji wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho kwa wakati tulikuwa na chuo hicho, lakini pia uanzishaji wa shule za msingi, vyuo mbalimbali vilianzishwa kwa lengo la kuweza kuwafanya Watanzania wapate elimu ya kutosha. Lakini kadri maisha yalipokuwa yanakwenda ya taifa letu, hasa kwa maana ya awamu hiyo ya kwanza hata Mwalimu Nyerere kustaafu mwaka 1985 na baadaye Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mkapa, Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Magufuli na sasa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, jitihada kubwa zimefanyika na kuweza kufanya swala la elimu liweze kuwa kubwa. Kwa mfano kwenye awamu ya nne tuliona Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuja na nguvu kubwa ya kuweka ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata, lakini pia sambamba na uanzishaji wa vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo UDOM na vyuo vingine vya serikali na hata watu binafsi na mashirika mengine yaliweza kufanya. Lakini pamoja na hizo bado tuna changamoto kubwa. Tuna changamoto kubwa katika kufikia elimu ambayo itakidhi mahitaji ya sasa yanayoendana na wakati uliopo. Tukumbuke kabisa katika elimu kwa hatua awamu ya kwanza, elimu ilikuwa inatolewa bure kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Watu walipelekwa kusoma nje ya nchi kwa gharama za serikali, lakini hata shule za msingi na sekondari. Lakini kwa hali ya sasa hivi na changamoto iliyopo, tunaona ongezeko kubwa la watoto kuandikishwa katika shule za msingi, lakini vyuo mbalimbali, na sasa tunaona hata watoto wetu wengi wanamaliza kidato cha nne, lakini bado wengine hawajajua hata kusoma na kuandika. Kwa hiyo tunaomba kwamba jitihada ziwekwe katika kuhakikisha kwamba elimu ya msingi na elimu ya sekondari inakidhi vigezo vile vinavyotakiwa, pamoja na vitendea kazi vyote, walimu wa kutosha wenye sifa, walimu na vifaa mbalimbali ambavyo vinatakiwa viwepo, ikiwemo maabara, maktaba, ili kuweka msingi ambao ni mzuri. Lakini pia mageuzi yanayofanywa sasa, kwa mfano Wizara ya Elimu imeweka mitaala mpya, imeweka mfumo mpya ambao unaenda utekelezaji wake utaanza kwa shule za msingi kwa hawa watoto walioko darasa la tatu ambao watakwenda mpaka miaka 6 kwa namna ambao wanatuambia baadaye watafanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kwenda elimu hii ya sekondari ambayo mfumo huu unaenda kutumika. Kwa katika jitihada hizi tunaona kwamba bado hata mfumo huu uliobuniwa hata hujakidhi vigezo vya msingi vya kumfanya mtoto anayemaliza katika shule hizi akawa na uwezo wa kujitegemea, uwezo wa kujijenga kiuchumi yeye mwenyewe bado. Kwa hiyo jitihada zinatakiwa zifanyike kutokana na msingi uliotengenezwa na baba wa taifa. Basi waliopo sasa hivi wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa kabisa katika sekta ya elimu.
Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika, kumekuwa kuna kugusa itikadi na falsafa za Mwalimu kiasi gani na kuoanisha na hali tulionayo kwa hivi sasa katika masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii?
Kwa hali ya sasa hivi tunashuhudia sasa kwa kweli pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika jitihada za kuleta wawekezaji na ulinzi na rasilimali za taifa, changamoto ambazo tunaziona sasa hivi ni namna ambavyo utofauti uliopo wa sasa na ule wa awamu ya kwanza. Mwalimu Nyerere, serikali yake ilijikita zaidi katika kulinda ulinzi wa rasilimali za taifa, kwa maana ya madini na aina nyinginezo, na ambazo ndio mpaka sasa hivi watoto ambao wamekuwa na ambao tupo tunaanza kuviona hivi vitu vipo. Lakini kwa sasa hivi udhibiti wa maliasili umekuwa ni mdogo sana, na ndio maana tumeshuhudia mambo mengi yanafanywa katika sheria ambazo zinaleta ukakasi. Sipendi kurudia mambo ya bandari, lakini na mambo ya utoroshaji wa wanyama, mambo ya makemikia ambayo serikali iliyopita ilijaribu kuweka msingi kidogo na kuwafanya Watanzania wawe macho kuona kwamba oh, kumbe tuna maliasili ambazo zimepotea.
Kwa hiyo jitihada hizi zinabidi ziongezwe ili kuendana na falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kweli hata kipindi kile cha Mwalimu Nyerere ulipokuwa ukijilimbikizia mali nyingi, kuna hatua zilizokuwa zikichukuliwa kweli kweli, na ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba wewe mshahara wako ni huu na ni nini kimefanya mpaka umefika hatua hii. Kwa hiyo ni tofauti na sasa, mtu anaajiriwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, basi anakuwa na utajiri uliopitiliza. Kwa hiyo jitihada inabidi ziwekwe ziendane na falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa na uthamini mkubwa wa taifa lake na alikuwa na uchungu na rasilimali za taifa hili.
Wengi wanauliza kwamba licha ya kwamba Mwalimu katika utawala wake sera zake zinazohusu masuala ya uchumi ziliangazia zaidi uchumi ambao ulikuwa ukiendeshwa na serikali na sekta binafsi haikupewa nafasi sana, lakini kulikuwa na msingi imara katika uanzishwaji wa viwanda na uendeshaji wa mashamba makubwa. Msingi ambao aliuacha Mwalimu, watu wanauliza kwamba uko wapi?
Msingi aliyoacha Mwalimu Nyerere na hali iliyoko sasa hivi ni watu kutokuthamini utaifa, ni watu kutokuthamini umoja wa taifa letu na watu kuweka maslahi binafsi mbele. Hivi ndivyo vitu ambavyo vimerudisha nyuma. Wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kweli kulikuwa na msingi aliyouweka wa kisiasa, kiuchumi na kijamii chini ya mfumo wa ujamaa na kujitegemea, ambao ndio ulioweka msingi imara na umoja wa taifa letu mpaka sasa. Katika misingi hiyo ya umoja wa taifa bado uko imara, isipokuwa kuna changamoto chache ambazo zinatakiwa viongozi waliopo waweze kuziweka vizuri. Lakini katika suala la uchumi, kweli pamoja na kwamba awamu ya kwanza ilijikita zaidi katika sera ya kutokufungamana na upande wowote, ikiwa na maana kwamba harakati nyingi za ukombozi wa bara la Afrika, lakini katika nchi zilizokuwa za dunia ya tatu, maana yake ilikuwa ni kuthamini na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa huru, wanakuwa na uwezo wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Na ndio maana katika sera ile viwanda vilikuwa ni upande wa serikali, kilimo, uvuvi na mambo mbalimbali kama yaliyowekwa, na misingi iliwekwa, na kila mkoa uliwekwa, ulijengewa viwanda na rasilimali ambayo ilikuwa inahusika na ule mkoa. Na hivyo vitu vyote vimeuzwa, vitu hivyo vyote vimeharibika, kama ni viwanda vipo, lakini imebaki kama magofu. Kwa hiyo katika baada ya serikali kujiondoa katika misingi hiyo, na baada ya kujiondoa haikuweka msingi mwingine mbadala unaoendana na mfumo wa sasa wa kibepari ambao umekuwa kama ndio mtawala wa ulimwengu huu. Lakini katika kuweka misingi hiyo ndio imefanya taifa letu mpaka sasa imeshindwa kuwa na dira maalum ya kiuchumi, pamoja na kwamba sasa hivi tuko kwenye kuandika dira ya 2025 mpaka 50, lakini bado hatujawa na msingi imara wa kuweza kufanya taifa hili liwe na uchumi imara ambao utamfanya kila mmoja mwananchi kuondokana kutoka kwenye hali iliyo. Na hii baada ya kuweka katika sekta binafsi ili zijiendeshe na kuonyesha uchumi huu, lakini serikali inahitaji mambo ya msingi ambayo yasimamie yenyewe kama serikali, na katika hali hiyo imefanya taifa letu sasa lishindwe kuwa na uwezo wa nguvu za kiuchumi lenyewe, na tumekuwa tegemezi. Maana yake tunaingia katika mikopo mikubwa, tunailetea taifa deni, madeni makubwa ambayo watoto wetu au kizazi kinachokuja kinashindwa kujiendeleza. Matokeo yake tunafanya ya kuliendeleza taifa kimkopo. Kwa maana yake wataendelea kulipa mikopo ambayo inakopa sasa, badala ya kutengeneza uchumi endelevu wa kwenda mbele zaidi.
Nini wito wako sasa kwa Watanzania katika kipindi hiki ambapo tunaadhimisha kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania?
Wito wangu kwa Watanzania wote ni kwamba tuendelee kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo. Ile misingi aliyoiweka baba wa taifa bado haijakoma, haijaexpire. Sio kwamba sasa haifai katika hali ya sasa. Ndio wakati wake kuona kwamba tunafuata miko ya uongozi iliyoasisiwa, tufuate katiba inasema nini, tufuate misingi ambayo baba wa taifa alikataa. Kwa mfano, baba wa taifa alipinga rushwa na alikataa kwa vitendo na sio kigusiwa kwa nadharia. Alikataa na kujikana kutumia rasilimali ya taifa ovyo ovyo. Lakini kama tusipofuata misingi hii, basi tutaendelea kumwenzi baba wa taifa kinadharia na si kivitendo. Tutashuhudia uharibifu wa rasilimali kubwa za taifa, lakini tutashuhudia matumizi mabovu ya serikali, tutashuhudia ongezeko kubwa la bei, tutashuhudia ongezeko kubwa la umaskini, mapato ya Watanzania yatakuwa chini. Hivi vitu vyote baba wa taifa alivipigania kwa vitendo. Umoja na uzalendo wa taifa letu ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvilinde kwa gharama ya aina yoyote. Tunavilinda katika hali ambayo taifa letu linakuwa liko kwenye hali nzuri ya siasa, uchumi na kijamii.
Nashukuru sana kwa kuzungumza nasi Crescent Nyakitita.
Asante sana ndugu mtangazaji, na watakia heri wa Tanzania wote. Heri wa Tanzania.